Musa.
Huyu ni baba yako. Mimi ni Husna, mama yako. Huyu ni dada yako Mariam, na huyu ni Harun, kaka yako. Ulipozaliwa ilikuwa hatari sana kuhifadhi, ilibidi tukukabidhi.
Hatukuwa na cha kufanya.
Nilikunyonyesha ziwa langu hapo ulipofikia kiasi cha kutembea, ndio nikakurudisha kwake.
Kwa nini?
Tulihitaji kuokoa maisha yako kutokana na hatari iliyokuwepo ya kuwa kila mtoto anayezaliwa. Ilibidi tukuweke mbali nasi ili uishi.
Mliniweka mbali.
Oh, ni kwa sababu tulikupenda. Ah, mwanangu. Ah, mwanangu.
Malkia alituahidi kukwambia wapi unakotoka. Na hilo si ndilo unalotaka? Ngoja tukuonyeshe. Na kwa hili huwezi kutusahau.
Humu ndani amelala mtu aliyetuleta sisi hapa, mteuliwa. Ndugu zake walimsababishia kuuzwa kama mtumwa, akainuka akawa waziri mkuu wa Farao, na yeye ndiye aliyetuleta sisi hapa. Baada ya huyo Firauni kufa, wakatugeuza kuwa watumwa, wakatuweka hapa. Vipi, umesikia kitu? Huo ni upepo kutoka jangwani, na huko ndiko tulikotoka. Mtu aliyechukua mamlaka ya Misri aliitenga Misri kwa nguvu zote, huku akijinadi kwa ubora wake na ukubwa wake. Alitumia mifupa yetu na damu zetu.
Ni mmoja wa miungu yenu?
Hatuabudi miungu pamoja na matatizo tuliyokuwa nayo.
Miungu yenu ipo wapi? Je, Wamisri wamekataa kuihudumia?
Kipindi fulani tulikuwa na Mungu mwenye nguvu na wa pekee, lakini kwa muda mrefu hajaongea pamoja nasi.
Je, alikufa?
Watu wanasema hivyo.
Hapana, hapana, sio ukweli.
Yuko wapi sasa? Ametufanyia nini? Kwa nini ameachia haya yatokee kwetu?